Bwana ni ngome yangu, tena amani yangu, sitaogopa kitu, yupo upande wangu. Bwana ni ngome yangu, tena amani yangu, sitaogopa kitu, yupo upande wangu.
Baba, tunalinua jina lako, asante kwa kuwa muda huu ni mzuri. Wewe ni salama katika maisha yetu, wewe ni salama katika safari ya kuelekea mbinguni kwa kila mwanadamu anayekuamini kwamba kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake. Hata sisi leo tunasema wewe ni salama maishani mwetu, ni salama, unatutunza, unatupigania, unatuongoza na kutuvusha katika kila hatua. Uinuliwe mfalme wa amani, ubarikiwe Baba wa mbingu na nchi. Heshima na utukufu ni vya kwako peke yako, unastahili sifa na utukufu. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, na kila kiumbe kilichoko chini ya dunia hii Bwana ni cha kwako mwenyewe. Pokea sifa na utukufu. Tunakushukuru kwa upendo wako, kwa uumbaji wako mzuri katikati yetu. Tunakushukuru kwa uzima ulioweka katikati yetu. Tunakushukuru kwa mambo makubwa unaotulinda usiku na mchana. Kama si wewe Israeli naseme sasa, hakika umekuwa pamoja nasi. Tunasema sifa zako zienee pote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, maana unastahili sifa na utukufu Bwana. Uinuliwe, ubarikiwe mfalme wa amani, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Shalom, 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 shalom. Basi mbarikiwe na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama tena wakati mwingine, ikiwa ni siku mpya ambayo haijawahi kutokea tena katika ulimwengu huu. Ni siku ambayo sijawahi kuiona, sijawahi kuiona katika maisha yangu, ila leo nimebahatika, leo tumebahatika kuiona. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni Alhamisi, lakini si Alhamisi ya wiki iliyopita, ni siku kama siku zingine, lakini kuna watu wengine hawakuweza kufika. Unaweza kujua kwamba ni simple, sio rahisi kama wanavyofikiri. Kuna mtu ametafuta pumzi yake angalau aende kuvuka, ametumia dawa mpaka amekufa, ameitwa kwamba ni mfu na ameuacha ulimwengu huu na katika maisha mengine. Tutashirikiana neno la Mungu kusema kwamba kusafisha vipingamizi njiani, kusafisha kila roho ya vipingamizi njiani. Mwanadamu anapotembea anatembea kwenye njia. Hata kama tuliko tu tunatoka huko tulikotoka, hayo magari tuliyopita au tuliyopanda yalipita kwenye njia. Hata kulikopita mtaani ulipita kwenye njia. Amen. Kwa hiyo njia inasababisha mtu afike mahali ambapo atakiwa kwenda katika maisha yake ya kila siku. Nashirikiana kusoma katika Zaburi ya 27 ule mstari wa 11. Tuanze kusoma Zaburi ya 27 mstari wa 11, nasema hivi: E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu yao wanaoniotea. Sikia. E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu yao wanaoniotea. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu nasema kwamba tunahitaji kufundishwa na yeye katika njia zetu za kila siku. Yeye atufundishe katika mapito tulio nayo, yeye atufundishe katika kila mikakati tulio nayo. Lakini anasema kwamba mtumishi wa Mungu Daudi anasema, E Bwana, unifundishe njia yako. Kuna mambo mengine hutaweza kujifunza mwenyewe. Hutafundishwa na mwalimu darasani, hutafundishwa na ndugu yako au na mtu yote aliyekutangulia mwenye upeo wa mawazo aliyekutangulia kidogo kwa fikra. Anasema kuna wakati mwingine Bwana Yesu atafundisha njia zako ili upite mahali ambapo amekusudia, ili tupite mahali ambapo anataka tufike. Na anasema kwamba E Bwana, unifundishe njia yako. Mtumishi wa Mungu Daudi anamsihi Mungu wangu, naomba unifundishe katika njia nilizo nazo. Ninapokuwa njiani kuna sauti nyingi. Unapokuwa njiani kuna sauti, utapishana na watu wa kila aina. Wengine hawakutakii mema njiani, wengine wanakudharau njiani, wengine wanakuloga njiani, wengine wanataka ufe njiani, wengine wanataka usifanikiwe njiani. Wapo wengi njiani, lakini mtumishi wa Mungu Daudi anasema unifundishe katika njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopishana tunapishana na watu wengi sana.
Kana kwamba vile ukienda pale stendi sahihi, yaani utafikiri kila mmoja ajue anakoelekea. Wanaingia kwenye mabasi lakini kila mmoja anajua njia yake. Wanaingia kwenye mabasi, kwenye vyombo vya usafiri wanakoelekea. Mwingine anaelekea Mbagala, mwingine anaelekea Kawe, mwingine Sini Mwenge, mwingine maeneo kadha wa kadha ya jiji la Dar es Salaam, lakini anajua anakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Mungu anasema kwamba atatufundisha njia ambayo tunapaswa kuipita, hasa njia ya kiroho. Kuna njia hii ya kiroho. Tuangalie swala la njia ya kiroho. Daudi anaanza na njia ya kiroho kwanza. Nionyeshe namna ya kulitukuza jina lako wakati wote na majira yote. Naomba nifundishe namna ya kulicha jina lako, yaani kuliishi jina lako kwenye maisha yangu. Mtumishi wa Mungu Daudi anamwambia Mungu, anamwambia Bwana Yesu, anamwambia nifundishe namna ya kusema na watu ili nisije nikalaumiwa kwa maneno yangu. Naomba nifundishe kusema na kanisa ili nisije nikalaumiwa na kanisa, niliongoze sawa sawa. Naomba nifundishe namna ya kuongoza watu wa Mungu wafike katika kweli yako, nifundishe. Amen. Naomba nifundishe namna ya kuikataa dhambi na kuikimbia. Naomba nifundishe. Mtumishi wa Mungu Daudi huyu aliona mbali sana. Aliona mbali katika njia yake, maana aliona kwamba njiani kuna walimu wengi. Kuna walimu wengine wataharibu maisha yako wako njiani. Wengine watakwambia huko unakokimbilia siko sawa, huko unakoenda kwenye maombi na kutafuta uso wa Mungu unapoteza wakati. Lakini yeye kakaa kijiweni au kalala au kakaa kwenye mkeka, anapiga story, anapiga ombea, hana cha kuingiza, haingizi fedha. Ni bora wewe unaotafuta uso wa Mungu na hatimaye kuona uzima wa milele na kufanikiwa katika mambo kadha wa kadha katika maisha yako ya kila siku na kupata mkate wako, maana njia yako iko safi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema njiani kuna walimu ni wengi mno, wako njiani wasiotaka kuona unafundishwa neno la uzima, wasiotaka kuona leo hii unakaa na watu wenye hekima, wasiotaka kuona unakaa na mtu aliyechaguliwa kwa ajili ya maisha, kwa sababu kuna mtu mwingine anakuwa ni zawadi, anakuja kwenye maisha yako kama zawadi. Amen. Anakuja kwenye biashara yako kufanya nawe kama zawadi. Anakuja kwenye shughuli zako za kila siku kama zawadi. Hawataki kuona ukimpata mtu ambaye ana profit kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Watafanya kila namna njiani wahakikishe kwamba usalama wako unakuwa hatiani, kwamba ikiwezekana wengine wataweka maneno, wengine wataweka chuki, watazungumza maneno mazito, watasema hili na lile, imradi kwamba usije ukafike kwenye ile destiny yako. Na mkumbuke kwamba shetani ni baba wa uongo, anaiona kesho yako. Sio kila neno njiani litakalotokea unalibeba na kulitia tiki. Lazima ulifanyie uchambuzi yakinifu ili kuweza kujua kwamba hili jambo ninalolisikia au maneno haya ninayoyasikia natakiwa nifanye evaluation, nifanye namna ya kufanya tathmini ya kujua kwamba hili jambo nisiwe na haraka ya kulijibu. Yawezekana anatafutwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Ili usije ukafika safari yako ukapotea njiani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wenye viti wako wengi njiani watakaotaka wakuongoze kwa matakwa yao na kwa faida zao, ili usije ukafike kwenye kusudi la Mungu. Shetani siku zote ni mjanja. Watasema maneno yao, watazungumza kwa fikra zao, na kwa sababu Mungu, na kwa sababu shetani anajua kwamba unakoenda njia yako iko vizuri, mara ghafla unakutana na wenye viti njiani, wakina chair person, ambao wanakuwa na mambo yao wenyewe, kwa sababu wao walishaanguka njiani, maisha yao yalishafeli njiani. Usitembee na mtu aliyefeli njiani, maana maisha yake huwa anaishia njiani. Yaani kwa lugha nyingine, hafiki kwenye destiny yake, hafiki kwenye jambo lake likafika kwenye ukingo, tukaona sasa amefanikiwa, alikuwa kwenye marathon amefanikiwa na ameshavuka kwenye jambo hili, kwa sababu wao huwa wanaishia njiani.
Jambo lake akilianza anaweza kaanza kwa spidi, lakini akifika mita kadhaa analiacha njiani, anachoka njiani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba tusichoke njiani kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata kama unapita kwenye mambo magumu, sema niko njiani. Sema niko njiani. Ninasafiri kuelekea mbinguni. Sitaangalia vikwazo, bali nitamwangalia Bwana aliyoianzisha safari ili nifike salama. Safari salama kwa jina la Yesu. Safari yako itakuwa salama kwa jina la Yesu. Haijalishi vikwazo viko njiani, mapepo, majini, uchawi, kila neno njiani. Nataka niseme kwamba safari iko pale pale. Lazima ufanikiwe kiroho na kiafya na kiuchumi, uweze kufanikiwa njiani. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu anasema na kuniongoza katika njia iliyonyooka. Njia ina kona. Hakuna njia isiyokuwa na nini? Na kona. Kuna wakati mwingine uko njiani unaona kona kali, ukienda vibaya unaanguka. Ukawauliza madereva wanajua hiyo logic. Anapofika kwenye kona ananyunyiza breki kidogo, afu anapunguza mafuta kwenye acceleration, kwenye accelerator, anafungua, anapunguza kidogo, afu anaminya breki, ananyunyiza kidogo, afu anaikata kona yake salama, anaendelea na safari. Kwa hawezi kwenda wangu wangu akaivaa kona, atapata ajali. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi anasema na kuniongoza katika njia. Nimesema njia zimo kona. Kuna watu wanakata kona njiani, maisha yao ni ya kona kona njiani. Hawamtamki Yesu maisha yao, hata kwenye mioyo yao kuna kona. Njia zao sio sahihi, kuna kona kwenye mioyo. Mioyo hii tungeiangalia ilivyo na taswira na kuficha vitu, unaweza ukakimbia hizo kona. Unaweza ukashangaa hata huyu, hata hichi kinachotokea, hata hili jambo. So moyo umebeba siri, ndio nasema hizo kona njiani. Lakini mtumishi wa Mungu Daudi anasema na kuniongoza katika njia iliyonyoka, njia iliyo isiyokuwa na nini, na diversion, na zile corners, kwamba akizungumza anazungumza ukweli, yuko very strictly, yuko kweli kweli, yani akijasema jambo langu linaenda straight, linaenda vivyo hivyo kama alivyopanga. Hayuko tayari kuwa na kurudishwa nyuma na watu waliokwama njiani. So kuna watu watakaosababisha ukwame kona yako, uanguke kwenye kona, usije ukafika kwenye destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawataki kuona njia yako inakuwa salama, watakutengenezea kona, watakutengenezea mazingira, na wengine watatengeneza kukuangusha kwenye dhambi ili usije ukaenda kwenye njia iliyonyoka. Kinatafutwa kile kilichonyoka kwenye maisha ya mtu huyu, kinatafutwa kitu cha Mungu kilichoko ndani yake, kinatafutwa kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kutengeneza kona au kutengeneza mazingira yatakayemwangusha mtu huyu. Lakini mtumishi wa Mungu anatuasa jioni ya leo, anasema e Bwana, na kuniongoza katika njia iliyonyoka kwa sababu yao wanaoniotea. Kuna watu wanaokuotea, wanatamani mambo yako yaharibike njiani. Yaani akilala anatamani asikie kuna mtu amekufa. Wakilala wanatamani mambo yako yaharibike. Wakilala wakiamka wanasikilizia shida. Wakilala wakiamka wanasema tulifikiri wanaachana njiani. Wakilala wakiamka wanajua tulifikiri hawatafika pale. Yaani wao wanakuotea kila wakati, wanaota ndoto za mtu kutokufanikiwa, wanatafuta habari mbaya kwenye maisha yake. Kuna watu wanaokuotea vibaya. Yaani akilala atasikia kama umekufa, akishtuka, haki ya Mungu, nilivyoota kama amekufa, nilifurahi usingizini, nikashtuka, kumbe ilikuwa ni ndoto. Si ndio? Wanakotea njia. Yaani niliota amepigwa, amepigwa, amevimba, Alafu nikashtuka, kumbe ilikuwa ni ndoto. Yaani nikachukia, nilifurahi kwenye ndoto. Kuna watu wanafurahi kwenye ndoto, wanakotea vibaya. Waliobeba habari mbaya kwenye maisha yako njiani, hawataki kuona habari njema za kufanikiwa kwako njiani. Ninaposema njia, sio njia unaopita, njia ya safari ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia, tunapotengeneza, ukiona barabara zimetengenezwa leo kaenda katika mikoa kadha wa kadha hapa nchini, kuna gharama zilitumika. Amen. Ukiona njia imetengenezwa, ujue kuna gharama ilitumika. Hakuna njia isiyokuwa na gharama au barabara inayopitisha watu isiyokuwa na gharama. Hatua ya kwanza wataanza kutengeneza, watang'oa visiki vilivyokuwa barabarani. Yes. Watang'oa visiki na yale magreda na zile mashine watang'oa. Alafu kwenye hizo barabara wanakong'oa kuna mito. Watahakikisha mahali kwenye bonde watajaza udongo, wataweka na mawe, penye mtu atatengeneza na daraja ili njia watu wapite salama. Na wakishamaliza wanaijaza udongo ile barabara. Mnajua wanavyojenga katika maeneo kadha wa kadha hapa jijini Dar es Salaam. Nafikiri mnaona. Sasa unaona udongo umejazwa, lakini unaona kuna mahali wameacha wanasubiri hapa kuna gharama kidogo, tunatakiwa tuweke kalavati au tunatakiwa tuweke vyuma vizito kwa ajili ya daraja, maji yaweze kupita, watu wavuke. Sio rahisi, ni gharama. Wanakuja wanaweka nini? Wanaweka ile kokoto juu, tena nzito ile ya mawe. Wakishamaliza wanachukua lami wanaweka juu. Alafu sisi tunapita tunaendesha, lakini aliyetengeneza, aliyelala nje anajua gharama ya ile barabara. Kwa nataka kufananisha maisha yako, lazima uyatengeneze ili uwe na barabara yenye lami, ili utakaopita wakati wote. Kuna watu barabara ya mioyo yao, kuna madaraja yamevunjika, hawajang'oa visiki, wamekwama njiani, wamekwama kwenye tope. Lakini neno la Mungu linatufundisha kwamba ni lazima maisha ya mtu ajue kwamba direction yako unaelekea wapi. Njia niliyo nayo leo ninaelekea wapi? Walisema mtu akifikisha miaka 45, 46, kama hujajua direction yako, ujue kumekuchwa. Uko kwenye danger zone. Hujajua njia yako imekaa vipi mzee. Katikati ya miaka 19, 18 hapa 20, 25 ni muda wa kutengeneza njia. Muda wa kutengeneza future yako to be. Where are you going? Future yako ijayo kwenye njia yako. Unakuta kwenye familia hakuna future. Njia yao hawajui mwelekeo wao uko wapi. Kuanzia miaka nimesema 18, 20, 25, 30, 35, mtu tunaanza kuona mazingira yake, ana kiwanja, amepiga msingi, ameanza kunyanyua nyumba, ndio standard ya maisha. Watu walikuja kujenga nyumba uzeeni, wanaingia wamechoka afu na kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye neno la Mungu Bwana huwa kuna maarifa. Kuna kashindano kidogo afu unasonga mbele mahali ambapo unajua kwamba hujakaa sawa unarekebisha. Mambo kama una umri wako bado asubuhi asubuhi, basi anza kutengeneza mazingira yako. Kuna watu walipoteza muda njiani. Alipoteza muda njiani na marafiki wabaya waliokuwa na production mbaya kwenye akili zao. Kwa maisha ni magumu. Maisha ni haya haya. Maisha ni haya haya bwana, hakuna jipya. So wao wameshafuliwa, wamefika mwisho kwenye ufahamu wao. Usiambatane nao kwa jina la Yesu. Haleluya. Maisha ni process every day. Kila siku ni process. Amen. The way jinsi unavyotengeneza mikakati yako ya maisha, jinsi unavyotengeneza njia yako, jinsi unavyotamani ufike kwenye destiny yako au kwenye baraka zako na mafanikio yako, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira ya kujua kwamba Ninaelekea wapi? Ila kwa Yesu hatujachelewa, kwa jina la Yesu. Haleluya. Sisi tulio kwa Yesu hatujachelewa. Haleluya. Hujachelewa, jitahidi ili njia yako ifanikiwe. Na hakuna hela ndogo. Hakuna hela ili utengeneze nini? Sema njia. Njia ni nyumba, ni maisha, mahali pa kukaa safi, masomo yako, njia. Njia. Yaani matokeo ya muda ulio nao, matokeo ya muda tulio nao sahihi ndio picha halisi ya baadaye ya kesho. Leo yako haitengenezwi kesho, ila leo inatengeneza kesho yako. You know, unanielewa? Kama unafikiri kesho utaitengeneza, au mtu anafikiri ataanza kutengeneza kesho kwamba yuko nyuma ya muda, haijawahi kutokea duniani. Saa haijawahi kurudi nyuma, huwa inaenda mbele. Hiyo ndio formula ya saa katika njia, kwamba the way jinsi nilivyo sasa ndio picha halisi ya kesho. Ukaone mtu anaanza kujenga nyumba, anaanza na nini? Anachimba nini? Baada hapo anaweka nini? Tofali au nini? Au mawe. Watu wanasema wanaweka tofali wanazilaza kwa sababu hamna mawe. Mikoani kwenye mawe wanajenga, wanaweka mawe. Kwa anaanza kutengeneza tofali au mawe kwenye msingi. Anaanza kuona structure ya nini? Ya nyumba. Alale kwenye msingi hata bado. Kwa hiyo ndio njia yake inaanza hivyo. Akishafika kwenye msingi anaanza kuweka tofali. Nyumba inasimama, ikishasimama inamdai, bado kuna vitu bado. Kwa hiyo maisha yako ni msingi ili usimamishe maisha ya kesho. Msingi wako wa sasa. Usipuuzie mambo kwenye njia. Ukiwa njiani, fanya kazi kwa bidii, omba kwa bidii, tafuta uso wa Mungu kwa bidii, tunza fedha. Wewe kama unasubiria mjomba wako atakuja kusaidia au bibi yako au babu, hiyo haipo. Kuna watu walikuja wakawatukana ndugu zao, wakatukana baba zao, wakatukana ndugu zao, walitegemea watasaidiwa, lakini kumbe bidii ya mtu iko kwenye maisha yake mwenyewe. Asema njiani tuna fight. Tuna fight kiroho, si ndio? Au tuna fight kimwili, si ndio? Kwa ajili ya kazi zetu. Amen. Hallelujah. Kwa lazima, hakuna jambo njiani rahisi. Nimejifunza kitu wakati natoka nyumbani. Nikasema ngoja nitembee kwa mguu leo. Nibeba begi langu zito kweli, imejaa vyombo hapo. Beba zito kweli kweli. Watoto wangu wananiambia, baba leo begi lako zito. Maana wao wanapenda kulibeba. Nikamwambia bebeni muone. Baba leo begi lako zito. Nikamwambia nalibeba hivyo hivyo. Wewe na gari? Siendi ndio na gari. Kweli baba sitaumia mgongo? Nikamwambia bwana mmebeba mabegi yenu mkiwa mnaenda shule. Sisi ya kwetu ni madaftari tu. Kwani hapo wameweka nini? Nikamwambia nitajua mwenyewe, Mungu awabariki. Baadaye bye baba, nikaondoka. Sasa nikawa natembea kwa mguu sasa nashuka mpaka Afrikana pale, nikaenda kwenye eneo fulani kwa nauliza vitu fulani pale, na begi langu ni zito kweli. Amen. Njiani nikiwa natembea nikiwa najifunza vitu vingi. Kwanza njiani nikapata muda wa kuomba nikiwa natembea. Mimi natembea, ninapotembea huwa naomba. Naimba huku naomba. Kwenye gari huwa naomba, lakini na concert mengine kwenye gari kudrive na nini. Lakini ninapokuwa natembea kwa miguu, natembea naomba, naimba huku naomba njiani. Naimba, naomba njiani. Unakuta mtu naanza kunena kwa lugha rika papa na sasa Mungu wako. Naenda kupishana na mtu hapo njiani. Atanielewa mbona moto umepanga, umepamba. Kwa hiyo inabidi nijiminye kweli. Napita pale, kishapita naendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimefika karibu, nikiwa nanena kwa lugha, nikasimama. Roho sema ndio nimeshafika eneo sasa, Roho Mtakatifu niachie basi kidogo. Nikasimama nikamaliza amen, ndio nikaingia kuulizia vitu. Nilivyotoka pale natamani kuendelea kutembea kwa miguu nikiwa naomba njiani.
Nakamata barabara, nasemesha barabara, nasemesha ardhi, nasemesha kila kitu, mpaka nikaja Afrikana huku mbele. Nikasemaje, nilitamani nitembee mpaka Tanki Bovu, lakini nikasemaje, hapana, muda umeshaisha, acha tuingie kwenye basi. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye basi natamani kuomba, nimekaa kwenye siti ya nyuma, watu wamenibana. Kwa hiyo nikabaki kimoyomoyo mpaka nashuka hapa Tanganyika Packers kuomba njiani. Maombi si mpaka uwe kwenye chumba cha siri. Omba hata kama ukiwa njiani. Huwezi kujua njiani unapishana na mapepo katika ulimwengu wa roho wa giza. Yako njiani. Yanafuatilia maisha yako njiani. Yanafuatilia kila kitu kwako njiani. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu. Aendelee kututetea katika safari ya kuelekea mbinguni na kutuongoza katika maisha haya na kutupigania katika kila jambo. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Zaburi ya 32 mstari wa 8 inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Amen. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Ona mambo yaliyo mazuri hayo. Anasema kwamba kwanza, jambo la kwanza, atakufundisha na kukuonyesha nini? Njia utakayo. Atakushauri pia, si ndio? Na ukiwa mwenyewe jicho lake likifanya nini? Likikuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zaburi ya 35 mstari wa 6. Habari ya njia. Zaburi ya 35:6 anasema, njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maadui zako wote wanaokuotea njiani, njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Amen. Zaburi ya 36 mstari wa 4 inasema hivi. Zaburi ya 36:4 inasema, huwaza maovu kitandani pake, hujiweka katika njia mbaya, ubaya hauchukii, hauchukii. Sikia, mtumishi wa Mungu Daudi anasema, mtu huyu anapokuwa anataka kulala usiku, ni wakati mara nyingine wa kusema na Mungu unapokuwa kitandani. Lakini mtu anasema kwamba, mtu mbaya anasema huwaza maovu kitandani pake, amejilaza anawaza uovu. Badala ya kuwaza mambo ya ufalme wa mbinguni na kusema Mungu naomba nisaidie, na kumwita Mungu shuka kwenye hichi kitanda, Mungu shuka kwenye akili yangu, Yesu shuka kwenye ufahamu wangu, Yesu shuka kwenye njia zangu. Lakini anasema kwamba huwaza maovu kitandani pake. Yaani akili yake na download inazunguka huku na kule. Yaani hana tumaini kwamba Yesu anaweza. Anawaza uovu. Na wengine huwaza uzinzi. Yuko kitandani anawaza uzinzi tu. Wakati wengine wanafikiri namna ya kupata fedha, namna ya kutengeneza mission ya fedha, namna ya kupanga utaratibu wa kuingia kwenye maombi, namna ya kufikiri namna ya kuipanga kesho yake, nitakuwa na mikakati hii, nikitoka point A nitaenda point B na kutakuwa na profit hii. Lakini yeye akili yake imejaa ujinga na uovu, anawaza tu ujinga. Na akili yake inakuwa dormant, inalala kwa sababu anawaza ujinga. Alisema, sio maneno yangu, lakini anasema huwaza maovu kitandani pake, hawazi yaliyo ya Mungu. Mwingine anawaza chuki, mwingine anawaza roho mbaya tu, kwa nini fulani amefanikiwa, kwa nini anafanikiwa? Amen. Lakini anasema kwamba hujiweka katika njia mbaya, ubaya hauchukii. Yaani hachukii mambo mabaya. Yeye hata yakija mabaya anabeba, yakija chuki anabeba, sababu anawaza vitu viovu katika maisha yake. Zaburi ya 37 mstari wa 23. Zaburi ya 37 mstari wa 23 inasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Asema hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana. Kuna wakati huwezi kujiimarisha mwenyewe, mwite Yesu akutetee. Tumwite Yesu atutetee katika safari ya kuelekea mbinguni. Hatua zetu zinaimarishwa na Yesu. Kuna wakati hatuwezi kufikiri kama sisi, lakini tunafikiri kwa sababu Mungu yuko ndani yetu. Anaimarisha kila hatua ya maisha yako. Anaimarisha hatua za njia unayoiendea. Amen. Anaziimarisha njia zako.
Na anasema anaipenda njia ya mtu wa namna hiyo, anaipenda njia ya mtu anaowaza vizuri, anaziimarisha hatua zake. Yaani kila atakapokanyaga ni baraka, kila atakaponyanyuka baraka. Oh, maana yeye hatua zake zimekamatwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatua zake kazini zimeimarishwa, kwenye biashara zimeimarishwa, kwenye masomo zimeimarishwa. Oh, watesi wakija, hatua zake zinawapiga, njia yake haionekani. Wanaotaka kupita kwenye njia ya maisha, oh, iko nguvu rabo saka ya Roho Mtakatifu inayopita na kufanya good news, inaleta habari nzuri. Mwenye hatua zilizo bora mbele za Bwana na kuwaza mambo makuu. Oh, jana usiku nililia sana katika roho, nikalia sana, nikaambia natamani kufanya mambo makubwa kwa ajili ya uinjilisti, natamani kupeleka injili Bwana Yesu. Nikajikuta machozi yanatoka, najizuia. Nikajikuta badala ya kukaa pale, kaingia mahali, nikaingia kwenye mzigo wa maombi na kumwambia Mungu, nasikia kiu, nasikia hatua zangu, nasikia hatua za kiroho. Kwa sababu kuna wenye dhambi wako vijijini wanateseka na mapepo, hawajasikia habari ya Yesu. Hicho kitu kinaniuma sana. Nilimwambia Mungu, kama imefika, unaona unanichelewesha, basi endelea kunichelewesha tu, lakini na kiu ya kuifanya kazi yako. Watendaji wasipopelekwa, injili inatolewa bure, inasuluhishwa kwa gharama. Nikamwambia Yesu, naomba sasa nafungue milango ya baraka. Nikamwambia Yesu, unauona moyo wangu haujabeba roho ya uvivu, moyo wangu umetamani kutumika tena maeneo ambayo injili haijafika. Nataka niende, nataka nifike. Nikawaambia habari zako interior huko ndani huko vijijini kule, na kuna mahali hata kule kwa Watindiga ambao hawajawahi kumjua Yesu. Nikapiga na kambi, tukatengeneza na kanisa. Baba, nikaambia Mungu, nauchua moyo wangu njia. Heri anaowaza njia za Bwana na kuona wivu na kazi ya Mungu na kuona kama kuna vitu vinaharibika njiani. Hayuko tayari kusikia kazi ya Bwana inaharibika njiani. Ana kiu, anatamani kuifanya usiku na mchana. Hatua, hatua, hatua. Yesu akaimarisha hatua yako. Yesu akaimarisha hatua za utumishi. Yesu akaimarisha njia yako njiani. Hatua zako ziwe sawasawa, zikakamatwa na Bwana, iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe ni jioni. Yesu akaimarishe hatua zako za kielimu, za kiuchumi, za uzao wako, za biashara zako, za kila jambo unalofanya. Rabo seke rabo, akaimarishe Bwana wa mbingu na nchi. Tuone jambo jipya kwenye maisha yako, ili waliokucheka wasione hatua zako kama zilikuwa kama za kinyonga, sio kinyonga tena. Wewe ni mtu mwingine. Naimarisha hatua zako kwa jina la Yesu. Naimarisha hatua zako njiani, zikabarikiwe, zikainuliwe kwenye maisha yako. Naimarisha hatua zako kwa jina la Yesu Kristo. Walisema utafika, lazima utafika kwa jina la Yesu. Walijua utakwama njiani. Oh, hakuna mtu kufa njiani. Safari yako lazima ufike salama. Safari salama tukiwa na Yesu wa Nazareti aliye hai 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 kwenye maisha yetu kila wakati, usiku na mchana. Kuna watu Njiani wamekamata maisha yako, ninawapiga kwa damu ya Yesu. Watu wa kipepo, watu wa ulimwengu wa giza, watu wenye uchawi na uganga waliokamata maisha yako, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu ikapite kuanzia saa hii. Naituma damu ya Yesu ikakamata hatua zako, naituma damu ya Yesu ikamate hatua zako kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Huko walikokamata hatua zako njiani, wamekamata hatua zako njiani. Wengine wamekamatwa nyayo zao ili wasije wakashinda na kufanikiwa. Bwana, kila hatua ya maisha yao mapepo yanamonita maisha yao, mapepo yanamonita maisha yake, mapepo yanamonita maisha yake usiku na mchana. Baba, ninasogea mbele zako Baba, nasogea mbele zako Baba, nasogea mbele zako. Hatua zake zikaimarishwe, hatua zake zikaimarishwe kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Hatua zake zilizokamatwa zikaimarishwe Bwana, imarisha hatua zake, hatua zilizokamatwa na wachawi na mapepo huko njiani, kwa jina la Yesu. Wamekukaba njiani, wamekuzuia njiani, wamekupinga njiani, wamekuwekea vipingamizi huko njiani, naituma damu ya Yesu. Piga, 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 nenda njiani katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna njia, katika ulimwengu wa roho kuna njia, katika ulimwengu wa roho kuna njia. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu njiani, peleka damu ya Yesu njiani, kwenye njia yako, peleka damu ya Yesu. Tunaipeleka, tunaipeleka, tunaipeleka hiyo damu, tunaipeleka hiyo damu, damu ya uzima, damu ya ukombozi. Wanaotaka kukufunga, peleka damu ya Yesu. Waliopeleka damu ya Yesu, wamekupeleka njia ya upotevuni, kwenye njia ya dhambi. Wengine wamekushawishi vibaya kwa maneno yao, wameharibu njia yako, wameharibu njia yako, wameharibu mawazo yako, wameyaharibu, wameharibu njia yako. Achilia damu ya Yesu. Watu wa kipepo wanaotuma kukushauri vibaya au kukushawishi ili utende dhambi, wanakurabosaka. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Futa, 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 futa maneno yao, futa uchawi wao, futa nguvu za giza, futa maneno yao waliokunenea njiani. Kama ulinenewa maneno njiani na ndugu yako na baba yako na mama yako na rafiki yako, rabosaka, futa kwa damu ya Yesu ili njia yako iwe salama. Yesu ni njia na kweli na uzima. Yesu ni njia, kweli na uzima. Yesu ni njia, kweli na uzima. Achilia njia ya damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye njia yake, achilia damu ya Yesu kwenye njia yake. Pita, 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 pita kwenye njia ya Yesu, pita kwenye njia ya Yesu, pita kwenye njia ya Yesu, ili uweze kushinda vita, ili uweze kushinda vita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu huko njiani, napiga mapepo yaliyo njiani, piga mapepo yaliyo njiani, yaliyokamata maisha yako, ninayapiga hayo mapepo yaliyokamata njiani, yataki usonge mbele, ninayapiga hayo mapepo, ninapiga huo uchawi, napiga huo uganga, napiga huo ushirikina usiotaka ufike kwenye kusudi la Mungu. Njia ya kipepo wanataka upite kwa njia ya uchawi, ya uganga, ya ushirikina, ya mawazo mabaya, ya umaskini, ya ufukara, ya magonjwa, ya mauti ya kiroho, vikuachie hiyo njia na iharibu, na iharibu njia waliokutengenezea ili usifanikiwe. Ona chini ya damu Yesu, napiga njia zao, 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 napiga madhabahu zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bomoa, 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 bomoa madaraja yao, bomoa madaraja yao, yale madaraja ya kipepo walioyaweka usije ukafanikiwa. Ninaachilia damu Yesu, bomoa madaraja ya kipepo. Rabo shandaria masaka, iko damu ya Kalvari. Hawataki waone unafika kwenye kusudi la Mungu, hawataki kuona unafanikiwa, hawataki kuona unainuliwa, hawataki kuona unabarikiwa. Hizo madhabahu zao, hizo madhabahu zao, hizo madhabahu zao, wamekutegea mitego njiani. Achilia sadaka ya damu ya Yesu. Safisha njia yako, safisha njia ya utajiri, safisha njia ya baraka, safisha njia ya masomo ya watoto wako, safisha njia ya biashara, safisha njia kwenye ofisi unaofanya, ili upate promotion kwenye eneo lako la kazi, ili uweze kuperform kwenye masomo yako. Safisha njia, safisha njia. Aitume damu ya Yesu Itume damu ya Kalvari, tuma damu ya Kalvari, piga kwenye mizimu, piga madhabahu ya njia ya mizimu. Rabo shanda ya masaka, hiyo njia aliyopita babu yako, hiyo njia aliyopita bibi yako, hautapita wewe kwa jina la Yesu. Umasikini aliyopita babu yako, bibi yako, magonjwa waliokufa nayo kabla ya wakati, hutapita wewe, hutapita wewe, hutapita wewe. Yakuachie, yakuachie, yakuachie. Mizimu aliyoitumikia hutaitumikia wewe kwenye njia zao, wakuachie, wakuachie, wakuachie. Rabo shanda rabasaka. Iko damu ya Kalvari, iko damu ya uzima, inapita sasa, inapita sasa, inapita hiyo damu, inapita hiyo damu, inapita hiyo damu, inapita damu ya Kalvari, inapita kuanzia sasa, inapita kila eneo, inapita kila eneo, inapita kila eneo, inapita kwenye biashara, inapita kwenye mwili wako, inapita kwenye masomo yako, inapita kwenye kila eneo. Peleka hiyo damu ya Yesu njiani, ikavunje sabarabosaka, ikavunje sadaka zao, ikavunje sadaka za damu ya kuku, ikavunje sadaka ya damu ya kiumbe chochote. Peleka, peleka, peleka hiyo sadaka ya damu ya Yesu, peleka hiyo sadaka ya damu ya Yesu, peleka hiyo sadaka ya damu ya Yesu. Itume, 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 itume njiani, itume, iende, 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 ikabomoe madhabahu zao, ikabomoe magonjwa, ikabomoe mauti, ikabomoe madaraja, ikabomoe uharibifu. Peleka, peleka damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, inapita, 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 inapita mpaka kwenye makaburi, mpaka kwenye misiba iliyotengenezwa kipepo, inapita damu ya Yesu, inavunja njia za mauti, inavunja njia za misiba, misiba ya kiroho, misiba ya kielimu, misiba ya kiuchumi, inakufa. Peleka, peleka hiyo damu ya Yesu. Rabo shanda riabasaka rika rabo shanda riabasaka. Ninaachilia damu ya Kalvari, ninaachilia damu ya Kalvari, ninaachilia damu ya Kalvari, ninaachilia damu ya Kalvari, ninaachilia damu ya Kalvari kwenye maisha yake, naachilia damu ya Kalvari kwenye familia yake, naachilia damu ya uzima ipite kwenye mashamba, ipite kwenye mifugo, ipite kwenye uzao wako, ipite kwenye kitovu chako walichokiunganisha na hiyo madhabahu ya njia ya upotevuni, ipite kwenye nywele za uchanga zilizochukuliwa ukaunganishwa kwenye njia ya madhabahu ya mizimu. Peleka hiyo damu ya Yesu ikalipe, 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 ikalipe gharama zote, gharama zote za kiroho. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rabo shakariabo rikarabababosa rinabo sekiribo rabababo sekerabosa rabo senderabo. Naipeleka damu ya Yesu, napeleka rabababasa rikarabababa rirababababa rikarabosenderiababa rikarababababa. Inapita, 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 inapita kwenye njia yako, inapita damu ya Yesu, inasafisha. Ninafungua mito ya damu ya Yesu, mito ya damu ya Yesu, mito ya damu ya Yesu kwenye mashamba, kwenye mifugo, kwenye elimu, kwenye afya. Oh, rababababo, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwa mke, iwe kwenye kazi, inapita hiyo damu ya Kalvari, damu ya Kalvari, damu ya Kalvari, damu ya Kalvari, damu ya Kalvari inapita, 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 inapiga mapepo, inapiga uchawi, inapiga ushirikina. Piga, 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 piga njia zao, haribu njia zao, haribu njia zao, vipingamizi walivyoweka, hizo barriers, hizo barriers, hizo barriers walioweka vituo vyao, tunaviharibu, tunaviharibu, tunaviharibu. Kila kituo waliofanya ukwame huko njiani, kwenye kona, kwenye milima, kwenye miinuko ya ulimwengu wa roho, ninaharibu njia zao. Kona za ulimwengu wa giza ninaziharibu. Miinuko ya ulimwengu wa giza kwenye njia ya maisha yako ninaiharibu kwa damu ya Yesu. Karaboshandaria masaka. Neema ya Yesu inapita, neema yako inapita, neema yako sasa inapita, neema yako Bwana inapita, neema yako inapita.
Neema yako inapita, neema yako inapita kwa watoto wako, neema yako inapita kwenye njia yake, neema yako inapita kwenye uzao, neema yako inapita kwenye biashara, neema inapita kwa watoto, neema inapita kwenye afya yake, neema yako inapita, anapata uponyaji, anafunguliwa, njia yake inakuwa sawa. Kila kitu kilichokamatwa ninakiamuru sasa kikanyanyuke, kikanyanyuke, kikabarikiwe, kikainuliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka baraka, ninatamka ushindi kwa jina la Yesu Kristo kwenye maisha yako.